Viwanda katika maeneo mbalimbali unafungua wigo kwa ajili ya uwekezaji, na tunapata wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi hii, na tunatarajia kwenye eneo hilo kuwe na kiwango kikubwa cha ukusanyaji wa mapato ya serikali. Lakini sasa ukiangalia hali halisi iliyo leo, zipo barabara zinazounganishwa na sehemu ambazo tunatarajia kukusanyia fedha hazijawekewa mikakati mizuri. Ningeshauri serikali ikafanya utaratibu wa kuweka mikakati ya kimiundombinu ili wawekezaji wanapofika kwenye maeneo yale waweze kuwekeza na miundombinu ikiwa imekaa vizuri. Mfano wa maeneo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale mjini Mlandizi kwenye eneo moja la Disunyara kuna eneo la kongani ya viwanda kama ekari 1000 tayari amekabidhiwa mwekezaji Kamaka na anaendelea vizuri sana na utekelezaji wa mradi ule. Lakini ukiangalia barabara inayotoka Mlandizi kwenda kwenye eneo hilo la Kamaka yenye urefu kama wa kilomita 8 hivi au 6, ni mashimo, utaratibu wa kuishughulikia umekuwa mgumu, uendelezaji wa eneo lile unakuwa shida. Ni vizuri serikali ikatoa tatizo, likaondoa tatizo la barabara ile japo kwa kilomita hizo 8, ili mradi tu pale katika lile eneo la viwanda wawekezaji wale waweze kufika kwa urahisi na wawe na moyo wa kuwekeza kwa nguvu. Nasema hivi kwa sababu kila mwekezaji anachagua eneo la kuwekeza akitarajia miundombinu itakuwa rafiki kwake na kumrahisishia uzalishaji wa maeneo hayo. Lakini vile vile pale katika hilo eneo ninalozungumza la kongani ya viwanda Kwala linaloenda sambamba na eneo la bandari kavu Kwala, kutoka Kwala kuja kwenye station ya Ruvu, ambapo hapo ndio kuna station inaitwa station ya kupakia mizigo ya mwendo kasi, kuna urefu kama wa kilomita 3-4 hivi. Lakini barabara ya kukatisha kutoka hapo kongani ya viwanda kuja kwenye hiyo station hakuna utaratibu wa kuishughulikia. Ni vizuri serikali ikaenda kufanya miundombinu kwenye eneo lile ili tuweze kuona ni namna gani tunaunganisha kati ya kongani ya viwanda na station ambayo inatakiwa kupakia mizigo pale, kutengenezwa utaratibu wa kuweka daraja katika mto Ruvu na kutengeneza ile barabara kwa rami ili mizigo iweze kusafirishwa kwa pamoja. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia kwenye hotuba ya mwaka huu, kwenye mipango ya mwaka huu tunakwenda kuongeza shilingi 100 katika kila lita ya mafuta kwa mtumiaji wa Tanzania ambaye ataingia kwenye sheli yoyote Tanzania. Hili ni jambo jema kwa sababu tunaenda kuongeza pato kwa ajili ya miradi. Lakini kuna jambo panda tuliweke wazi, na Mheshimiwa Waziri ikiwezekana atusaidie wabunge, na anapotusaidia wabunge ndio anakuwa anamsaidia Watanzania wengine. Mwaka jana tulipokuwa na tozo, tozo ilielekezwa, ilisema itakwenda kwenye ujenzi wa vituo vya afya, itakwenda kwenye masuala mazima ya barabara. Kwa hiyo kila mbunge alikuwa tayari anasikiliza atapata kiwango gani kwa ajili ya miradi hiyo. Leo hapa Mheshimiwa Waziri amewasilisha, tunasema tunapongeza, tunaomba tu atakapokuja atuambie ni miradi ya namna gani inayokwenda kutengenezewa mazingira hii ya shilingi 100, ili tukienda majimboni tutakapokuwa tunahamasisha wananchi juu ya tozo hii iliyoongezwa, watu wawe na matumaini sasa, kumbe barabara inakuja kutengenezwa, kumbe zahanati inakuja kutengenezwa, kumbe kituo cha afya kinakuja kutengenezwa. Lakini tukiiweka katika lugha ya kwamba tumeongeza shilingi 100 kwenye mafuta, kila lita ya mafuta ambayo itakwenda kwenye miradi ya kimkakati, uhamasishaji wa kwenye jamii waione rafiki kama walivyoiona tozo ya mwaka jana, unaweza ukawa mgumu. Kwa hiyo ombi langu kwa Mheshimiwa Waziri, najua ni jambo ambalo analiweza na najua nia yake njema, aje atuambie wabunge, kwa sababu tukitoka hapa tunakwenda kuyavamia majimbo na kwenda kuwafahamisha wananchi nini serikali imejipanga kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Kwa hiyo naamini kabisa utakuwa ni nafasi nzuri ya kuambia hii shilingi 100 mlioisikia kwenye lita moja ya mafuta tunaitarajia baada ya kukusanywa jimbo la Kibaha Vijijini, jimbo la Makete, jimbo la Iramba na kwingine kwingine kokote Tanzania, inakwenda kutekeleza kilomita kadhaa za lami. Hii inakuwa ni sehemu ya faraja kwao, na utaona watakavyolipa palipo tatizo, kwa sababu ni watu wote wanatarajia kuhakikisha kwamba huwezi kuendesha maendeleo katika eneo lolote kama watu wa maeneo hayo hawajachangia chochote. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Waziri, ukija fungua ule mtego uliouweka wa kusema ni miradi ya kimkakati, nenda kaweke wazi kwamba ni miradi gani inakwenda kukusanyiwa hii shilingi 100 ili twende tukaiseme vizuri kwa Watanzania walio huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo langu la mwisho kwa leo nataka kuchangia ni jambo zima la ukamilishaji wa utekelezaji wa miradi. Sote hapa tumesimama tumempongeza Mheshimiwa Rais, tumepongeza serikali kwa namna ya miradi ilivyotekelezwa kwenye maeneo yetu. Lakini kuna changamoto kwenye maeneo mbalimbali ambayo miradi hii imeshindwa kumalizwa kwa wakati. Lakini si kwamba hili jambo halijulikani. Kamati zote zinazofanya upitiaji wa miradi ikiwemo LAC ambayo mimi ni mjumbe wake, tunatoka na taarifa ya CG inatoka inaonyesha ni kwa namna gani miradi inakwama kwenye utekelezaji. Lakini kwa nini jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti linaendelea? Linaendelea kusema ukweli, kasi yetu ya kuwachukulia hatua waharibifu wa fedha za miradi ni ndogo sana. Na inapokuwa ndogo sasa inajenga uzoefu. Mtu aliyezoea kupiga akiona wajirani yake kapona, alafu baya zaidi hawa wapigaji wana silika ya kuchekana, anamcheka mwenzi yake, kwa wapi umekaa ofisini una unachofanya. Sasa ni vizuri tukachukua hatua kwa wanayeharibu miradi Ili watu waogope na miradi hii ikamilike. Sisi kwenye kamati yetu ya LAC tuna tatizo chungu mzima, tumepitia taarifa yetu na mwenyekiti wetu Halima Mdee pale. Kuna mambo mbalimbali yameelezwa na CAG kwetu, lakini ukiangalia hatua ambazo tunazipendekeza kamati na hatua ambazo zinachukuliwa hatua ni vitu viwili havifanani kabisa. Sasa kwa hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaifanya kazi ya kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua, tunaonekana kama tunatoa mapendekezo kwa sababu tuna jaziba na tunaiwatolea mapendekezo. Ni vizuri serikali ikachukua hatua kwa maana ya kuleta